Pendeza.
Asante.
Vipi lakini?
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Yanaenda kabisa.
Ilipo mpo.
Ndio sisi wale wale wazao wa Yanga African. Influencers wa miaka ya mbele. Yeah.
Nataka niseme hujavaa jezi. Kumbe kiaina ni jezi ya Yanga.
Za kitajiri hizi. Ukiwa na hizi wewe ni tajiri.
Huku Yanga huku na jezi. Bwana, tuambie mchezo wa leo mmejiandaaje wana Yanga bwana?
Mimi kama shabiki nimejiandaa vizuri, lakini tunawachia benchi la ufundi wenyewe, wachezaji wamejiandaa vizuri na imani watatupa matokeo mazuri na tutafurahia matokeo ya leo.
Kati ya watu wanaofurahia matokeo mabaya kwa mtani ni wewe. Nakumbuka mara ya mwisho nimekusikia ukiongea ulifuata Simba ikiwa inacheza na Pamba Mwanza. Pengine wewe unajisikia vipi?
Unajua adui yako muombee njaa, na leo naombea Simba njaa na tutawafunga hapa kwao. Japokuwa kuna pila tifua tifua, lakini tutapata matokeo mazuri na tutaongoza ligi. Na kombe ni letu na Yanga bingwa tena 2026.
Confidence kubwa kwa wana Simba baada ya kukufunga kule Zanzibar, pengine nyie haiwatii pressure wana mashabiki?
Kwa sababu unajua ile kombe halijulikani. Hata FIFA walitambui. Ile ni kama kombe la rede tu. Kwa hiyo tunawasubiri hapa Isamuhyo. Waje, iwe mvua iwe jua, lazima tuwafunge.
Bwana, tuambie neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo huu ambao tutalikumbuka hata mchezo ukiisha leo.
Wananchi ambao mko nyumbani, naombeni msogee Isamuhyo, nadhani muda bado. Waje waone mpira mzuri na nina imani kwa Jumapili ya leo Yanga inashinda.
Uwanja unaruhusu.
Uwanja unaruhusu. Sisi tutacheza tu.
Mwambie waache uoga.
Mimi sina uoga, mimi sina uoga, wenyewe ndio wana uoga.
Watu hawaitambui kama jezi.
Wataona hapa inasomeka Yanga bingwa.
Nyinyi mnajificha kwanza, baadaye msitafute.
Yaani siwezi kujificha, Yanga hii hapa inasomeka GSM huyu hapa.
Nikutakie kila la heri. Bwana, wewe ni mrembo wa Yanga. Unapoiona Yanga na yeye yupo, anakuambia hapo baadaye anahakikisha kwamba anakwenda kumliza mtu. Nini kinakwenda kujiri hapo baadaye mimi sifahamu, lakini hujavaa hata jezi, hujiamini na timu yako?
Hii hapa hivi. Unajua
wanakuambia changia mapato.
Unajua ni nini sasa?
Ndio mjiamini.
Kujiamini tunajiamini.
Yaani najua nini?
Mimi hapa ni Yanga sawa.
Mbona hii unaweza ukatupa tu ukifungwa?
Hamna, siwezi katupa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Yanga.
Hapo umeshika vuvuzela la Simba. Angalia kamera kule basi.
Unasikia?
Vipi tena mbona unagawa kwa jirani?
Hamna, huyu jamaa yangu.
Shukrani. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi, habari ya kazi ndugu mwandishi?
Tazama kamera. Tuambie umejiandaaje siku ya leo? Naona mapema kabisa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Mapema kabisa. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Jordan Komba, nimetokea Mbeya, unavyoniona hapa huu mguu wa kutoka Mbeya.
Mguu kutoka Mbeya.
Yeah, moja kwa moja.
Na Mbeya ambao wako live watakuwa wanakusikia bila shaka.
Ndio. Ndugu zangu nawaahidi kwanza leo tutegemee mchezo mzuri, ukizingatia mtani ametoka kutufunga kule kwenye fainali hapa. Kidogo yani nilipata uchungu sana nikasema nije moja kwa moja. Kwa hiyo leo naahidi tutashinda.
Mnadhani ukimya wa viongozi ndio unakwenda kufanya makubwa leo?
Siku zote wanasema mtoto halali na hela. Kwa hiyo unapomwona mtu yupo kimya ujue kwamba ana busara vile vile. Si umeelewa? Ambaye anaongea sana ujue bado hajakuwa na hajapevuka vizuri kiakili.
Mapema.
Mapema sana. Yaani nakuahidi kitu ndugu mwandishi mbele ya kamera. Naahidi mbele ya kamera. Si umeelewa? Yaani mapema sana hapa leo mtu anakufa.
Jamani Kisugu msikie huyu mwamba anasema mapema sana leo unakufa.
Asogee mapema.
Mapema kweli kama anavyosema.
Sikiliza bana. Hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655.
300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.